Katika nyakati za muhimu Yesu aliwaita Yohane na Yakobo ambao ni wana wa Zebedayo. Na kwa mfano Yesu wakati alipobadilika sura pale mlimani, aliwachukua Petro, Yohane na Yakobo. Wakati Yesu anaelekea kuteswa, anasali pale Getsemane, aliwaita kabla ya tukio hilo kubwa la mateso yake, aliwaita kusali pamoja naye hao mitume watatu, Petro, Yohane na Yakobo. Alikuwa nao, aliwapenda sana. Lakini leo tunasikia katika Injili, tutasoma Injili ya Mathayo sura ya 20, tunasikia mama ya huyu Yakobo, mtume Yakobo na Yohane, yani hao wana wa Zebedayo, hao mama yao anawaombea kwa Yesu, anasema naomba moja ya hawa wanangu awe upande wako wa kulia na mwingine awe upande wa kushoto. Anawaombea madaraka, maana walifikiri, ilikuwa ni mtazamo ambao ulikuwa una makosa. Hata mitume wenyewe hawakuwa wanamfahamu Yesu, hawakujua misheni ya Yesu, utume wake hasa unakuwa kuwaje. Kuna kitu walikuwa hawajakielewa cha msingi sana. Walijua anaenda Yerusalemu, na kule Yerusalemu walifikiri atakuwa na mkuu wa Yerusalemu, mkuu ambaye ana madaraka makubwa na ya kuweza kutawala na kuweza kuhukumu na kuweza kuwa na mabavu ya kibinadamu ya dunia hii. Kumbe hapana, walikuwa hawajaelewa. Yesu anaenda Yerusalemu kuteswa, mwana wa Adamu atateswa, atauawa na siku ya tatu atafufuka. Hiyo ni njia ambayo mitume hawakutaka kwanza kuipokea na kuielewa. Ndio maana Yesu anawauliza, mwaweza kukipokea kikombe, kukinywea kikombe ambacho nitakinywea mimi? Ndio maana walikuwa hawajui njia wanayoichagua, kitu wanachochagua ni kutumikia hadi kufa. Sasa hii ni kutufundisha, kinatukumbusha, tumesikia mara nyingi ili somo, tumelisikiliza mara nyingi, linatukumbusha kwamba wengi tunapenda madaraka, wengi wanapenda madaraka, na kutafuta madaraka ndio hasa silika ya nyakati tunazoishi. Watu wanatafuta madaraka. Lakini madaraka ni nini? Madaraka ni kutumikia, tena kuwatumikia wahitaji, na baada ya kuwafanya wao wengine wafurahi, wawe na amani. Na ndiyo hapo na wewe furaha yako inakuwa kubwa baada ya kuwa umejitoa kama Yesu mwenyewe. Na ukishajitoa sana, furaha inakuja kwa wale unaowaongoza. Sio kwamba watasikitika, na sio kwamba na wewe utasikitika. Wewe utakuwa katika utukufu hata kama umemwaga damu. Ndio maana hii rangi nyekundu ni damu iliyomwagika. Baadaye Yakobo na Yohane waligundua njia yao, na walikuwa wamekubali, walikuja kuelewa baadaye walipokuwa mitume. Sasa Yesu alipowaachia hiyo kazi, walishikilia wakatoa ushuhuda, alikatwa kichwa, mitume wote wali. Ndio maana damu hii iliyomwagika ndio utukufu, sio masikitiko. Ndio maana ni sikukuu. Kwa leo ni sikukuu mbinguni na duniani, kwa sababu alijitoa mpaka kufa. Na sisi ni mitume. Mitume wa leo sio mapadri au wamisionari. Wewe ni mtume, wewe yeyote, wewe ni mtume, na umekuja hapa duniani kuhudumia, kutumikia. Ulete furaha pasipo na furaha, ulete amani pasipo na amani, ujitoe na uwafanye watu waishi vizuri katika upendo. Tumsifu Yesu Kristo.